Bana, siku jana ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Paula pamoja na Marioo, na kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo ukiingia Instagram hadi leo utajionea namna ambavyo sherehe ilifana na watu wengi walihudhuria katika sherehe hii. Lakini unajua kuna sherehe mbalimbali ambazo Marioo pamoja na Paula wameshazifanya hadi sasa hivi, na sherehe ya jana watu wengi wanasema wasanii wengi walijitokeza kwa wingi, na of course kuna hii hapa video inamuonesha Lamata. Lamata alitoa pesa nyingi sana kwa Paula jana, ni zaidi ya milioni 2, na kwa haraka haraka watu wanasema kwamba zawadi ambazo Paula alipokea siku ya jana hazipungui milioni 10, kwa sababu kuna watu wengi walitoa pesa za kutosha kabisa kwa ajili ya zawadi za mtoto huyu anaitwa Amara. Hadi sasa hivi mmoja kati ya watoto ambao ni maarufu sana hapa Tanzania, ukizingatia kwamba baba star, mama star, bibi star na kila mtu star kuhusiana na familia ya Paula pamoja na Kajala. Sasa bwana, kuna jambo jipya ambalo limeibuka na jambo hili limeongelewa sana. Watu wengi wanasema jambo hili halijakaa sawa kabisa. Of course kama unakumbuka vizuri, kuna baby shower ya Paula pamoja na Marioo ambayo ilifanyika kama miezi miwili mitatu ambayo tayari imepita. Ile baby shower watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba mbona hatumuoni mzazi wa Marioo, kwa sababu video mbalimbali na picha mbalimbali ambazo zilisambaa Instagram siku ile zilikuwa zinaonyesha wazazi wa Paula pamoja na ndugu wa Paula, lakini kwa upande wa pili huku ndugu wa Marioo hawakuonekana kabisa. Hivyo watu wengi sana walijadili hili jambo na walitamani sana kumuona walau mzazi wa Marioo. Kumbe ile siku alikuwepo, lakini hakuonekana vizuri. Na jana kwa mara ya kwanza kabisa tumepata kumjua mama mzazi wa Marioo, na kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo moja kwa moja zimesambaa sana kupitia Instagram. Na hii picha inamuonesha Kajala, Paula, Marioo pamoja na mama mzazi wa Marioo. Lakini watu wengi wanasema kwa namna ambavyo mama yake Marioo anaonekana kupitia hii picha, moja kwa moja ni kama hapatani na upande wa Paula. Hilo ni jambo wazi kabisa, kwa sababu ukitazama hizi picha ni kama mama yake mzazi Marioo ni kama amenuna hivi na hana mzuka kabisa katika hiyo sherehe. Na watu wengi wanasema hili jambo ni lazima liwepo hivyo, kwa sababu ni kama Marioo ameshikwa masikio na upande wa Paula. Yani Marioo yuko busy sana familia ya Paula kuliko hata familia yake. Of course kuna video mbalimbali ambazo ukiingia tu Instagram utakutana na Marioo na Kajala wanacheza vizuri kabisa, wanafurahi, na Marioo anakuwa ni mtu ambaye anafurahia kabisa kumposti Kajala, lakini hata siku moja hatujai kumuona akimposti mama yake. Hivyo mama yake inaonekana ni kama anaona kabisa kwamba mwanangu yupo upande wa pili sana. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi wanasema jana mama yake Marioo alikuwa amenuna na alikuwa hana furaha kabisa. Ukiangalia hizi picha pia inaonekana kabisa kwamba hakuna connection nzuri upande wa pili na mama yake Marioo. Hili ni jambo ambalo moja kwa moja limeongelewa na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema ukimtazama vizuri huyu mama anatia hadi huruma, kwa sababu familia ya Paula ni kama imemkalia kichwani kabisa Marioo, yani ni kama imemshika masikio Marioo na hasikilizi lolote kutoka kwa mama yake. Ndio maana mama yake hapa inaonekana ni kama hana raha na anatamani kuondoka muda wowote kwenye hiyo sherehe ya jana. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa moja kwa moja kutoka Instagram, na hapo chini ningetamani sana kuona comment zako. Unachukuliaje jambo hili ambalo limetokea siku ya jana? Unahisi ni kweli mama yake Marioo hapa ni kama alikuwa hana furaha kabisa, na inaonekana kwamba hawana mawasiliano mazuri na upande wa pili, yani hawaongei vizuri na Kajala, hawaongei vizuri na Paula? Of course, kwa sababu wangekuwa vizuri basi moja kwa moja tungeona picha ambazo Kajala amepiga na huyu mama, lakini pia tungemuona Paula anajirekodi sana na mama yake Marioo, lakini inaonekana kabisa ni kama hakuna ushirikiano mzuri. Asante sana. Hapo chini basi utaniandikia comment yako yoyote, na of course kama ambavyo najua wamama ni watu ambao wanaona mbali sana, pengine kuna kitu ambacho amekiona na anaona kabisa kwamba hapa mwanangu hawezi kudumu katika mahusiano ya kimapenzi. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David Chilina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.